Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tena tumeanza kwa maana ya nusu ya mwisho kuelekea kuimaliza Ramadhani. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kama tulivyofunga 15 ya mwanzo, basi na hii nayo Allah atupe nguvu na afya, sisi na familia zetu tufunge kwa salama na amani.
Amin. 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 Amin ya Rabbil alamin.
Waislamu tumekuwa tukipata darsa zuri, maelekezo mazuri, na tumo ndani ya Suratul Furqan. Tupo ndani ya Suratul Furqan, na leo tukiwa katika aya ngumu sana kuzisikiliza, aya ambazo ni ngumu sana ani zinapoingia katika moyo na wewe ni mu'min, basi unapata tabu sana. Hizi ni katika aya ambazo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wa Nabii Muhammad, zilikuwa zikisomwa, basi wanafumba hivi, ya Rabbi hivi, mtu anachutama kwa maana kwamba anapiga magoti na wakati anaomba isti'adha, maadha Allah, maadha Allah, maadha Allah. Ni aya ambazo katika ulumi al-Qur'ani tunaambiwa si aya za kughani, si aya za kughani, za kusoma ile sauti ambayo, na hata ukifika aya hizi kama ulikuwa na sauti fulani inashuka kidogo, maanake si aya za kufanya kama unasherehekea kitu fulani. Aya za kusherehekea za peponi sio hizi. Waislamu tumekuwa tukielezwa mapambano ya wale walioagizwa, waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala waje waufikishe Uislamu. Na kutoka mwanzo ilikuwa ni hayo, kwamba ni mapambano kali, shida kubwa walizokuwa wanapambana nazo wale waliotumwa, kwamba nendeni mkaufikishe Uislamu. Shida kubwa hasa ni nini? Manake mitume wampata tabu sana, mitume wametemewa mate, makohozi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa watu wakimkabili wanamtemea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilikwenda kikundi huku anatembea, kikamzunguka, kikamshika kabari, kikamsukasuka mtume mpaka Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu akatangulia wa khalasa, akawaambia ataktuluna rajulan, hivi mwataka mumuue mtu? Ayaqul, kwa sababu anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hivyo ndivyo walivyopata tabu. Shida, sababu haswa ni kibri na uhasama. Hii ni sababu ya kwanza, kibri na uhasama. Kibri ni nini? Yeye Mtume mwenyewe kaeleza, kibri ni batrul haqi wa ghamtu nas. Kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu, ndio kibri. Ukiwa na sifa hizi mbili tayari una kibri. Batrul haqi, kupinga haki, wa ghamtu nas, na kuwadharau watu. Basi mbili, sababu iliyopelekea zaidi ni kujiona. Kujiona manake watu wenye hadhi kama sisi, watu wenye daraja kama sisi, ani wewe ndo tukusikilize. Na ndio kule sasa, mtume gani wewe unakwenda sokoni, unabeba makapu kwenda sokoni, mtume unafanya haya nini, unakaa na watu dhalili dhalili, manake unakaa na maskini maskini, mtume utakuwa wewe. Kujiona ni sababu ya pili iliyopelekea mitume wote wakapata tabu sana. Nini tunafundishwa Waislamu kabla hatujaenda mbele? Kinachotakwa ni kutekeleza tulioamrishwa na Mungu kwa usahihi na inavyotakikana, bila kujali anayekuelekeza ni nani na ana daraja gani, alimradi kwamba anachokufahamisha ni haki na ni sahihi. Huyo ndio Muislamu alivyo.
Tizama anayekuelekeza yuko katika hali gani. Mfano, kabla hatujaenda mbele, mfano ni mwanafunzi wa Nabii Muhammad Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Tulieleza, tutaeleza tena. Mus'ab bin Umair ametoka katika familia tajiri, wazazi wake ni matajiri, si matajiri wa kubahatisha, matajiri wa Kimaka. Mus'ab bin Umair alipomsikiliza yale anayoyasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mus'ab bin Umair alitoa shahada, sema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Wazazi wake walimtia adabu, wakamnyima vitu vyote, si chakula, si mavazi, sio nini. Mus'ab radhiallahu anhu katika alipokuwa akisoma akiwa na umri wa miaka 18 au miaka 19, alitumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ende akafundishe Madina. Akaenda akafundisha Madina mpaka anakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, nyumba nyingi katika nyumba za watu wa Madina zinatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na ndio wale waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na tala al-badru alayhi. Nachotaka niseme, Mus'ab bin Umair anakuja nyumbani kwao kuja kujulia hali familia. Mus'ab bin Umair hana viatu. Mus'ab bin Umair kanzu yake amefunga funga kamba. Kwa hali hiyo aliyokwenda nayo Madina, akiwa hivyo, watu wa Madina hawakuitizama hali yake kwamba huyu hana viatu, huyu amefunga funga, yuko hivi. Wao walichokuwa wanasikiliza ni yale maneno anayoyasema Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu. Wale wazazi wake wanamwambia Mus'ab, nini kupata tabu wewe katika hali kama hii? Mus'ab, wewe unajitia katika dhiki, unajitia katika tabu. Asema kuwa katika hali kama hii inanipendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa karibu na Nabii Muhammadi, jambo hilo linanipendeza sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya pili iliyopelekea watu wakawa wanaleta upinzani na mitume, sio mtume peke yake sallallahu alaihi, na mitume wote, ni kujiona. Kujiona. Kuna watu ndugu zangu, leo ukaenda mahala ukawakuta wamekaa, wewe ukaenda na kanzu yako ukachanganyika nao, wallahi wanahisi kinyaa fulani. Shekhe, vipi tukusaidie nini? Yaani wanahisi kama kuna jini limekwenda pale likavuruga mipango yao. Dunia ni kitu cha hatari sana. Tatu, kilichopelekea mitume wakapata tabu, kabla hatujafasiri aya, ni maslahi ya kidunia na utawala. Maslahi ya kidunia na utawala. Watu walipenda sana madaraka. Kwa mfano kama Namrudhu ni utawala. Nabii Musa alayhi salamu na Firauni sana ni utawala. Ani wewe uje ututoe katika nchi hii, wewe uje uwe mtawala katika ardhi hii. Hii ni kitu ambacho hakiwezekani. Utawala pamoja na uongozi. Na walikuwa wanahofia kupoteza mamlaka, kwamba mimi sasa nikimsikiliza huyu si nitapoteza mamlaka yangu nikifanya hivi. Haya ndiyo mambo yaliyopelekea mambo haya matatu tuliyoyazungumza. Sikiliza yalivyosababisha madhara katika nafsi za watu. Mambo haya matatu. Jambo la kwanza nimesema kujiona, si tumeelewana vizuri? Jambo lingine tumesema maslahi binafsi, na jambo jingine tukasema ni nini? Kibri. Haya ndio mambo yaliyopelekea kibri. Basi alipokuwa analingania, anawafahamisha usahihi uko wapi, basi makafiri, waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, makafiri walitamka maneno mabaya mawili.
Wakidhani wanamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe wanajidhuru wenyewe. Walikuwa wanafikiri hivyo kwamba haya tunayoyasema, haya tunamkomesha, lakini kumbe wanajidhuru wenyewe katika nafsi zao. Basi ukweli, waqala alladhina, na wakasema. Inapokuja qala kwa madhi, manake walisema, wanasema na wataendelea kusema makafiri, kwa sababu al-kufru ni millatun wahida. Waqala alladhina kafaru, na walisema wale ambao, waqala alladhina, na walisema wale ambao la yarjuna liqa'ana. Hapo ulamai watatu na wengine wameeleza fasihi na utaratibu wa kufasiri kipengele hicho. Wa kwanza ni Ibn Umairi. Wa kwanza kabisa ni Asudi ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Abbas, akasema kwa maana ya kwamba la yakhafuna liqa'ana. Waqala alladhina, na walisema wale ambao la yarjuna, wasiogopa. Kwaona la yakhafuna, Asudi asema twende hivi, na Jalaleni akaunga mkono, na mwingine na mwingine na mwingine wakaunga mkono. Walisema wale ambao hawaogopi, wasioogopa. Walisema wale ambao wasioogopa. Hawaogopi nini? Liqaana, kufufuliwa. Ambao hawaogopi kukutana na nani? Kwa maana ya kufufuliwa. Na hapa wakatuambia kuna kitu kuna lazimun wal malzumu. Kwa maana unapokuwa hutaraji kukutana na kitu, basi maana yake hukiogopi. Unapokuwa hutaraji kukutana na kitu, kwa mfano ukawa nchi yenu iko vizuri, hutaraji njiani kukutana na vibaka. Hata kama mtu akitaja kibaka utaogopa? Huwezi kufanya nini? Ndio sababu ya kutajwa la yarjuna badala ya la yakhafuna. Kwa hiyo walisema wale ambao wasiogopa, wale ambao hawaogopi kufufuliwa, hawaogopi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wamejasiri, hawana wasiwasi. Ibn Umairi anatuambia wao walivyopokea, kwa maana la yubaluna, na zote ni tafsiri sahihi, na tafsiri hizo nimezinukuu makusudi ili tuweze kunufaika nazo. Waqala alladhina, na walisema wale ambao la yarjuna, bimaana la yubaluna, wale wasiojali. Walisema wale ambao hawajali liqaana, hawajali kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walisema mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza walilolisema, sikiliza, wanamwambia Nabii Muhammad, walimwambia jambo la kwanza, laula unzila alaina almalaika. La kwanza hilo, maana yake ni kwamba pindi itakapokuwa haja ya kupelekwa mitume ni kweli, ikiwa haja ya kupelekwa mitume ni kweli na ni haki ambayo inatakiwa Mungu atuletee. Sasa laula unzila alaina almalaika, bimaana kwamba halla unzila alaina almalaika, mbona basi hawajateremshwa kwetu sisi malaika? Yani unaona fikra hiyo? Ikiwa sawa tunakubaliana kwamba mtume sharti aje, mtume sharti apatikane, na kwamba Mungu anasema mtume awepo, lakini laula unzila alaina almalaika, kwa maana ya kwamba halla unzila alaina almalaika, kwa nini basi tusiteremshiwe malaika akaja?
Hapa Yahya bin Salami bimaana asema, kwa nini wasiteremke malaika liyukhbiruna, ili hawa malaika waje watuambie anna Muhammadan nabiyyu, kwamba huyu Muhammad ni mtume. Angekuja mtume au angekuja malaika waje waeleze kwamba jamani, sisi tunatoka kwa Mungu na huko tunakotoka tunakuja kumthibitisha huyu bwana ni nani? Ni mtume. Mnaonaje kiburi hicho? Hizi si aya za kughani. Naam. Ukiwasikiliza wasomaji wa Qur'ani wenye ikhlas, ni kwamba wanapofika maeneo hayo ni kama ndege ikiwa juu ikipita baharini na bahari ikawa haiko vizuri, matatizo yanayofanya nini yanapopatikana. Na Ikrima radhiallahu anhu na wengine na Almawaridi ametaja kwamba laula unzila alaina almalaika, mbona basi kwa nini tusteremshiwe sisi malaika? Maana yake hao wanafasiri kwamba liyakunu rusulan ilaina. Huyu amefasiri hivi. Kwa nini hao malaika basi wasingeliteremka ili waje wawe ndio mitume? Kwa kauli nyingine, wangekuja basi hao malaika waje wawe ni mtume. Ani mtume wewe ndio uwe mtume, sisi hatuwezi kukusikiliza maneno haya. Hayo ndio madhila makubwa aliyokumbana nayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni la kwanza. La pili, dai la pili wanasema au nara rabbana, au tutataka tumuone Mungu wetu. Lakini kabla ya dai la pili, angalia wanavyojikanyaga. Mtu mbaya maneno yake hawezi kuyachunga. Leo atasema hili, kesho atasema hili. Funguo aya ya 7 Suratul Furqan, hiyo hiyo aya ya 7 tuliosomewa na Sheikh Abdu. Angalia walivyodai. Aya ya 7, madai yao walioyadai. Walisema kule nyuma kwamba, kule nyuma walituambia kwamba, wakasema, so walisema waqalu mali hadha ar-rasulu yakulu ta'ama wa yamshi fil, lakini wakasemaje? Laula unzila ilaihi malakun, mbona basi hajateremshiwa kwake malaika? Mbona basi malaika hajateremshwa kwake huyu bwana? Alafu malaika huyo fayakuna ma'ahu nadhira, akawa pamoja na Muhammad ni muonyaji. Yani huyo malaika awa anatembea na mtume, kwamba anasema huyu jamani ni mtume, huyu jamani ni mtume. Leo kauli yao wenyewe wanaipinga, wanasema mbona basi hatujateremshiwa malaika? Sasa wanataka kundi la malaika. Huko walitaka malaika mmoja, na huyo malaika awa anatembea na mtume. Leo wamesema twataka nani? Kundi la nani? La malaika ndio lije lithibitishe. Wao wenyewe wanapinga kauli zao. Lakini haitoshi, kundi hilo lije lithibitishe, lakini hapana. La pili wanataja jambo baya zaidi, jambo lililoangamiza baadhi ya nyumati, au nara rabbana, au tumuone Mungu wetu. Kauli hii ni kauli ambayo hakuipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuipenda sana. Mnakumbuka ukisoma wale Banu Israili walipokuwa na Nabii Musa, wale Banu Israili walipokuwa na Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kama mnakumbuka, walisema wale makafiri wale walisema, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara. Watu wa Nabii Musa walisema hivyo, na watu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanarudia kauli ile ile. Lakini watu wa Nabii Musa kilichowapatikana, fa akhadhatkum sa'iqa wa antum tanzurun. So walikufa walipatikana na kimondo hivyo wakafa. Na walikufa mmoja mmoja ili kila mmoja aone mwenzake anavyokufa. Walikufa mmoja mmoja.
Na baadaye Nabiullahi Musa akasema, sasa ya Rabbi, wewe umenipa watu hawa, nimekuja nao huku, karibia watu walikuwa 70 na kitu, nimekuja nao huku, kule nyumbani nikirudi nitaenda kusemaje kwamba wale watu wamekufa kwa sababu nini? Watanielewa wale? Basi usingenipa, wakaja nikaja nao huku. Ikabidi aombe Nabiullahi Musa alayhi salam, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sasa watu wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama wao na wao walitaka hivi, lakini sasa hapa ndio tutakapoitambua na kuifahamu daraja ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu daraja ya mtume ni kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala hawa watawajibika wenyewe, sio umma. Maanake kawaida ilikuwa ipatikane gharqa. Hawa kitakachopatikana ni kwamba wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hawezekani Mwenyezi Mungu akawaadhibu hali ya kwamba Muhammad upo nao. Allahu Akbar! Huyo ndo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukitaka upate daraja nyingi, nikwambieni, kila wakati mswalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tena jenga mahaba kwa mtume. Yaani watu wanatamka maneno mabaya kama hayo kwamba bwana wewe tukitaka tukuamini basi malaika waje washuhudie. La pili, tutataka tumuone Mungu wetu. Nyumati zingine zilipata matatizo sana kwa kejeli zao, lakini hapa Mwenyezi Mungu anateremsha taarifa, anatoa taarifa, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Si hivyo tu, si hivyo tu, hawa watu najua, ngoja nikwambie, najua ukimwona mtu anabwabwaja, wewe usibwabwaje, wewe nyamaza tu, utafaidi mengi sana. Ukiona mtu anabwabwaja anasema anasema anasema, wewe kaa kimya. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakushughulika nao. Baada ya neno lao lilikuwa tu ni kwamba muabuduni Mungu mmoja, msifanye hivi. Kila wakisema muabuduni Mungu mmoja, msifanye hivi, mabwana hawa hawakukoma, wakaruka wakaenda mbali zaidi. Ukisoma katika aya nyingine kule wakasema lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Unaona tena wameongeza kitu kingine, hatuwezi kukuamini mpaka utumbue, kwa maana ububujishe katika ardhi hii chemchemu za maji tukuone. Ukifanya tu hivi basi kama ni nini, basi maji yamefanya nini? Yameanza kutoka. Na wale wa Nabii Musa nao si hivyo hivyo, nao waliambiwa maneno hayo hayo, au sivyo hivyo? Kwamba tutaka nini? Tutaka maji sisi, au sivyo? Faqul nadrib bi'asaka alhajar. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe waambie tu hivi. Jambo la kwanza walitaka hivyo. Jambo la pili, Mtume hakujibu kitu, akakaa tu kuwasikiliza. Jambo la pili akawaambia, au takuna laka janna, au tukitaka tukuamini uwe na bustani min nakhili, tena bustani lenyewe la nini? La miti. Ukienda kule katika Suratul Isra aya 90, kuanzia aya 90, nenda Isra aya 90, uwe na bustani nzuri hivi la mitende, la mizabibu. Kisha kwenye bustani hilo fatufajira al-anhara khilalaha tafjira, alafu katikati yake upasue ile mito hiyo inapita, maji yawe yanapita, tuone yale maji unavyoyapitisha. Haya ni ya kidunia, sawa. La tatu wanamwambia au tasqita samaa, utuporomoshee mbingu, tunataka mbingu inaporomoka ituangukie, kama zaamta alaina kisafa, kama ulivyodai, hebu poromosha vipande vya mbingu hivi. Sasa ukifika hapa katika usomaji hatuwezi kunani, unashusha sauti.
Wanataka mbingu zipasuke, tunataka mbingu zipasuke. Haya mengine wao wanaambia abuduni Mungu. Sasa tunataka hilo. Nne, wanasema au taatiya billahi wal malaikati qabila, tunataka ndo hapo sasa, tunataka utuletee Mungu na malaika. Sasa kule si walisema wanataka Mungu pekee, wanataka malaika peke yake. Walisema wanataka malaika peke yake au tumuone nani? Hapo wanataka vyote viwili. Kwa maana tunataka uteremshe malaika, uteremshe Mungu, umlete Mungu na malaika kabila hivi hivi, wanaonekana live namna hii. Au yakuna laka baitu min zukhruf, au uwe na jumba basi la dhahabu. Mtu unakaa nyumba gani? Alafu sisi ndio tukusikilize bana, uwe na nyumba la dhahabu. Au tarka fi sama, au twataka tukuone unapanda mbinguni hivi, yani hivi ulivyo hapo tukuone unapanda mbinguni namna hii. Walan nu'mina liruqi, hata huko kupanda kwako hatuwezi kuamini, hata tunazila alaina kitaban nakrau, mpaka ukipanda huko mbinguni uteremke na kitabu hivi, tukiona unakuja na kitabu hicho, kitabu chenyewe tukisome, na hicho kitabu kithibitishe kwamba wewe ni nani. Mnasemaje? Sheikh alikuwa akipenda kusema kusudi haina nini sababu. Kwa hiyo unachotakiwa kufikisha dawa, unachotakiwa ni kufikisha dawa basi. Hivi sasa nilikuwa natizama istifada inayopatikana katika hii aya kabla hatujaimaliza. Hivi sasa dunia imekumbwa na shida kubwa, shida ya kuzozana katika masala ya kielimu, kufikia mpaka watu kukoseana nidhamu. Haya dunia ndiko ilipofikia. Wenzetu ulama waliopita kule nyuma walichukulia ilmu ni moja ya sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu waliopita, babu zetu walipata baraka kubwa katika ilmu zao, pamoja na kwamba kiwango walichokisoma ni kidogo, kwa sababu ya hicho walichokisoma walikichukua kwa ikhlasi, na ikhlasi yao ilizalisha mapenzi kati yao. Watu hawakupata tabu kusoma, watu walisafiri mwendo mrefu kwenda kusoma. Kwa mfano, kama ukisoma baadhi ya vitabu, kama kitabu kinaitwa Ulul Himma, ukisoma kitabu, mtu alikuwa anaondoka kwa miguu kutoka hapa mpaka Iringa, mfano kwa miguu. Akifika Iringa anaulizia, nimekuja hapa, nimeambiwa kuna shekhe anifundisha somo fulani. Akifika anaambiwa, bwana, hapo njiani umekutana na jeneza. Sema yeye, nimekutana na jeneza, mtu anaenda kuzikwa. Sema huyo shekhe unamuuliza ndio hilo jeneza, ndio anaenda kuzikwa hivi sasa. Mtu anachoka kabisa. Anauliza sasa, je, masala haya, na anayemuuliza ni yeyote atakayemuuliza, alimradi anayajua hayo masala. Je, masala haya nitayapata wapi? Sasa labda uende Mbeya, kuna shekhe mmoja ukifika huko ndio utafanya nini? Ndio atakueleza. Mtu anatoka tena kwa miguu mpaka huko. Wengine walifia njiani, wengine walifika. Mwingine anafika anamkuta huyo shekhe yuko katika sakarati mauti. Mwingine anamfika shekhe anamkuta ni mzima, anakaa kwa yule shekhe wiki moja, siku tatu, anafariki. Leo ujumbe wa leo, maana katika ayati tunazokwenda nazo, hakuna kitu kikubwa na chenye thamani kama kutanguliza ilmu zetu kuwa ni manfaa kwa jamii badala ya ilmu zetu kuwa ni matatizo kwa jamii. Mtu asipokifahamu kitu, ikhlasa lillahi subhanahu wa ta'ala, na Sheikh alitufundisha hapa, ni kusema kitu hiki mimi sifanyi nini, sikijui. Unasemaje kuhusu sala fulani? Ili mimi bwana sifahamu, labda nikutafutie bwana, kuliko kusema swala hili nalifahamu, au madhhabu haya na madhhabu haya. Watu wamechukulia madhahabu sasa ni sunna. Mtu anakuambia ni sunna kufanya kitu fulani, hakuambii kwamba kufanya kitu fulani ni kwa mujibu wa Imamu Malik au Imamu Ahmad bin Hanbal, akwambia tu ni sunna.
Lakini kumbe swala hilo ni katika masalatul khilafia, ni katika masala ya khilafu. Mtu akifanya hivi ni sawa, mtu akifanya hivi si nini? Ni sawa. Sasa ndio hali hiyo, ndio mabwana wawili walipozozana, watu wawili walipozozana, wanabishana. Mmoja, Sheikh alieleza hapo, mmoja akasema yule pale ni anzun, yule pale ni mbuzi. Mwingine akasema hapana, si mbuzi, yule ni kozi. Kozi lile lidege kubwa linalobeba mpaka mbuzi lile. Mwingine akasema ni kozi yule, mtata mbuzi, kozi, mbuzi, kozi. Basi wakakubaliana, sasa twende ili tukapate uhakika wa hicho tunachogombania. Basi wakenda. Walipofika pale, kwa sababu ni ndege, kufika pale lile lidege likafanya nini? Likaruka. Yule mwingine akasema anzun wa intarat, huyu ni mbuzi. Nasema hata kama karuka, mimi nasema huyu ni nani? Ni mbuzi. Ndio jamii tulipofikia sasa hivi. Masala haya yakoje? Masala haya yalivyo ni kadha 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 kadha. Haya, unamwambia Muislamu mwenzako, haya, hebu lete kitabu chako kinasemaje? Haya, kitabu kinasema hivi. Haya, na cha kwangu chasema hivi. Hadithi hii hapa, usahihi huu hapa. Akwambia tu hapana, mimi ndio nimesema haya mambo hayapo. Hapo ndipo tulipofikia umma wa Nabii Muhammad. Imam Shafi'i anakwenda kwa Imam Malik, anafika kwa Imam Malik mwalimu wake. Imam Shafi'i anakunuti, Imam Malik hakunuti, au sivyo? Lakini Imam Shafi'i anakwenda kwa Imam Malik msikitini, anakuta na wanafunzi wa Imam Malik, na wakati huo ameshafariki Imam Malik, ndivyo eh? Basi wamefika msikitini, anawakuta wanafunzi wale, wanafunzi wasema ehe, leo tutaona Imam Shafi hapa. Wakamkaribisha kuswalisha asubuhi. Aliposwalisha asubuhi hakukunuti. Imam Malik alipofika, Imam Shafi alipofika katika kunuti hakufanyaje? Hakuleta kunuti. Wanafunzi wakamuuliza, Shekhe, vipi usilete kunuti na wewe ni mtu unayeleta kunuti? Anasema kuheshimu sahibu hadha almakan, mwenye eneo hili, madhali yeye hakuleta kunuti, mimi leo nikija nikuleta kunuti hapa, maana yake nitakuwa nimemkosea adabu huyu mwenye eneo hili. Kwa hiyo eleweni hivyo hivyo, kama hamleti hivyo hivyo, maana yake ni kwamba ukifika mahala mtu analifanya jambo wewe hulifanyi, madhali halikuingizi katika madhambi, hiyo sio sababu ya tafaruku katika Waislamu. Maana yake kinachotakiwa zaidi Waislamu ni kuwa kitu hiki Al-Kaaba hii mnayoiona Al-Kaaba, tulikuwa tunaelezwa maneno yote haya. Al-Kaaba hii ilivyo hivi ilivyo, sivyo ilivyokuwa kipindi cha nani? Cha Nabii Ibrahimu. Hii Al-Kaaba ilivyo sivyo ilivyokuwa kipindi cha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Na walitaka hawa wale watu wa kipindi cha Mtume salama kutaka kuibadilisha Al-Kaaba, kuirudisha kama ilivyokuwa kipindi cha nani? Lakini alikataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisije nikaleta sintofahamu katika nini? Katika jamii. Wakala alladhina, na walisema wale ambao la yarjuna liqaana, ambao hawaogopi kukutana na sisi, walisema nini? Laula unzila alaina almalaika, mbona basi hatujateremshiwa sisi malaika, au nara rabbana, au tumuone mola wetu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anatoa hukumu baada ya madai yao. Mungu anatoa hukumu moja tu, asema laqad istakbaru, watu hao laqad istakbaru. Hapo unaona mataukidi haya, taukidi laqad istakbaru, hakika wamefanya kiburi kikubwa hawa. Na Sheikh Omar hakusema Mungu istakbaru, asema hawa la kusema kad istakbaru, akasema laqad istakbaru. Kitendo cha kudai hayo mambo mawili, watu hawa wamefanya kiburi cha hali ya juu, wamefanya kiburi. Tena kiburi hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananasibisha fi anfusihim, kiburi kitokacho ndani ya nyoyo zao. Sio kiburi cha sio kana kwamba ni maana kuna kiburi, tuna kiburi kinachoambiwa ni fiilia. Mtu anafanya tu kiburi katika moyo wake kabisa, anajua ninachofanya sio sawa, lakini itakuwaje, acha tu hivyo hivyo.
Lakini kiburi hiki wanasema ni tadullu ala anna alkibra kana mutaassilan fi a'maqi nufusihim. Kiburi hiki kilikuwa kimejikita katika nafsi zao, kwamba hata sisi kumsikiliza mtu dhalili kama huyu, tukamfuata mtu kama huyu, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Waislamu, Allah atuongoze tu na imani, imani ya kweli, imani ya kutekeleza mambo ambayo ni sahihi. Hiyo ndio imani. Na sasa hivi kuna kitu pia kinazuka kweli kweli. Sasa mtu akaja hivi, si mwanachuoni yeyote, si mwanachuoni, sio kana kwamba tuwadharau wanachuoni, hapana. Mtu anaweza akaja si mwanachuoni, si mwanachuoni kabisa, lakini ni hodari wa kuvaa kanzu nzuri, ni hodari wa kuvaa kanzu nzuri, kanzu za 200,000 au sivyo, kanzu za 300,000, kanzu za 500,000 kama zipo, na kalamu nyingi hapa, au sivyo, ameweka. Basi anawaambia sasa sikilizeni. Hata siku moja alikuja bwana mmoja hapa, siku kipindi cha shekhe, akaanza kueleza ati yule, akaeleza bwana yule Saidina Ali alipokuwa mlevi, subhanallah. Shekhe akasema hapa msikitini hapa, Sheikh Abdul nakumbuka, Sheikh akasema subhanallah, haya basi, na basi usiseme tena basi. Sheikh akasema basi na chochote. Saidina Ali aliwahi kupata kufanya jambo hilo? Masha, la hasha, ni kijana mdogo kusilimu. Na hata yeye Saidina Ali alipokuwa akiendewa katika msikiti, bwana mmoja anakwenda anasema nataka nitoe mawaidha, akimuuliza atalam, je wafahamu annasikha wal mansukha? Je, unajua nasikhi na mansukhu? Unajua aya hii imefuta hii na hii imefutwa na hii? Mwenyewe alikuwa akiuliza, akisema la, nabia basi usiseme hapa jambo, toka. Sio kama naeleweka Waislamu. Elimu si kusema tu hivi. Elimu ni ile nakla ya usahihi ulionakilishwa kwamba hiki kitu ukiseme kwa usahihi na unaowafikishia, kwa sababu unachokisikia ndiyo mbegu unaoipanda ya kukuingiza peponi. Sasa ukisikia kitu cha ovyo, kitu kisichofaa, inakuwaje? Sio kama naeleweka Waislamu. Basi anakuja mtu, basi inshallah, mani inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, au sivyo? Basi alhamdulillah, watu wote msikiti wote mtakaa kusikiliza, au sivyo? Lakini akisimama amiri hapa, jamani, hebu ndugu zanguni tusikilizane kidogo, tuambiane maneno ya Allah na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi utaona mtu fanya mwisho ya mawaidha, mtu akija asalamu alaikum wa rahmatullah. Nasema si jambo baya watu kusema, lakini tuwasema kwamba usahihi wa kinacho sema. Mwisho unaambiwa haya, sasa wekeni mpaka, hawa huku muhajirina, hawa huku ansari, alafu shindaneni kuleta nini? Muhajirina, ansari. Wewe utajifananisha na Hamza ibn Abdul Muttalib. Waislamu sikilizeni, kuna kisa kimoja, nyoka alipokutana siku moja na panya, nyoka akamwambia, unaona hivyo eh? Waislamu takbir! Ndio hali iliyofikia kwa wakati wa zama za sasa. Mwenyezi Mungu atuongoze njia ya sahihi. Kwa hiyo watu hawa laqad istakbaru, walifanyaje? Walifanya kibri kikubwa sana. Tena kibri hiki fi anfusihim, kitokacho katika nini? Maanake si kiburi cha ni jambo kabisa mtu kakusudia. Wa'atau utuwan kabira, na wakapetuka mipaka kwa kiwango kikubwa. Wa'atau utuwan maanake twaghau, sio? Walipetuka mipaka. Tena utuwan kabira, ile fiili ikajirudia kwa masdari yake, wa'atau utuwan, sio? Wakapetuka mipaka, kupetuka mipaka kwa kiwango kikubwa watu hawa, kwa kiwango cha hali ya juu sana. Waislamu, Makafiri hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia aya yetu hiyo ili kesho tuweze kuona, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu. Naam.
Huku anasema waatau utuwan kabira, anasema tajawazul haddi fi tughyani wal
Tajawazul hadda, walipetuka mipaka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kiwango kikubwa sana. Na kitu kingine tunachojifunza ni matumizi ya ulimi. Najua hapa kilichowadhuru hawa mara ni matumizi ya ulimi. Maanake hata kama unamuona unamdharau mtu, unafanya nini, unafanya nini, lakini matumizi ya ulimi ni kitu kibaya sana. Angalieni matumizi ya ulimi unapotamka, unapofanya nini. Na wanasema albala'u muwakkalun bil mantiq, balaa siku zote linawakilishwa na ulimi. Mtu ukikasirika kidogo sasa, wallahi wa billahi wa tallahi, unaona hivi kitokea hivi basi sitokuja kanyaga nyumba ile mimi, labda wewe hujazaliwa na mimi wewe, si wako watu namna hiyo. Ni kweli unachokisema siku mbili tatu, kwa sababu ya matatizo ya ulimi ulioyatamka unakuja kuingia katika matatizo. Wako watu, siku moja nimemsikia mtu mmoja katika matumizi ya ulimi anasema, anaapa ati nife kafiri. Hamjawahi kusikia watu wanaapa hivyo? Mtu anaapa namna hiyo, ati anaapia afe si Muislamu. Sasa nife kafiri mimi ita hilo aliloliapia katika viapo vyake alivyovifanya hivyo, anakuja kulifanya lile lile. Matumizi ya ulimi ni kitu kibaya. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa amechonga kajiwe, anaweka hapa hapa chini ya ulimi hapa. Sayyidina Abubakar hapa akiulizwa, wewe vipi mwenzetu, mbona umeanzisha bid'a? Maanake bid'a ndio hivyo. Maanake mwenzetu umeanzisha bid'a hii haipo hii. Sasa mtume mwenyewe hajaweka, mbona wewe una ndio na wewe? Akasema hapana, hakakajiwe ninakaweka ili kumfungia huyu simba wangu, huyu simba huyu, kumfungia huyu simba huyu, sababu huyu nisipomfunga huyu atanimaliza huyu. Ni mangapi tunayosema ndani ya Ramadhani Waislamu yasiyofaa? Ni mangapi tunayosengenya watu? Kusengenya mtu ni kujiweka katika hali bora ukamdharau mwenzako, kwa sababu usipomdharau mwenzako huwezi kumsengenya. Unapomsengenya mwenzako maana yake umemdharau, alafu umejiweka katika hali ya utukufu kuliko yeye, ndio sababu. Sasa hawa watu wenye kibri, watu wabaya, watu wasiomtaka Nabii Muhammad, yauma yarauna almalaikata, siku watakapowaona malaika. Yauma yarauna almalaika, siku watakapoona malaika. Hapa twaona ni jambo la kawaida sana. Nimesema Sheikh Abdu mkubwa wangu kama nikumchukua akaneka na kanitosa aya zenyewe zataka sana nani ghumudhi, anafahamu Sheikh Abdu. Manake yauma yarauna almalaika, kuna kitu tunaita tashwiki. Tashwiki kwa mfano, mtu una hela, una shida sana ya hela, una shida kubwa sana ya hela, ukamwambia, ukaenda kwa mtu ukamwambia, bwana mimi bwana na shida, mwanangu yuko shule, kuna mtu mgonjwa, mamangu yuko mgonjwa, nani nani, basi naomba unipatie pesa kama ikiwezekana unipe hata 200,000 hivi au 300,000 au milioni, mimi nina shida. Sasa yule mtu unayemfikishia lile jambo, sawa, unayemfikishia lile jambo akaanza kutamka kile ambacho ndio matumaini yako makubwa, si pesa eh? Yule uliyemfikishia lile jambo akasema pesa. Sasa kabla unakuwa na hamu sasa ya kufanya nini? Ya kusikiliza huyu pesa, kwa maana ana maana gani? Pesa anayo? Sio kama naeleweka hivi. Kwa mfano akatamka yule unayemfikishia akasema pesa, alafu akatokea mdudu chungu akakunani kidogo, au sivyo, akachelewa kutolea taarifa hiyo pesa anayotaka. Manake unaweza kumwambia bwana, bwana sasa ndio hivyo. Manake unatamani kusikia atakachokisema. Sasa hawa walipoambiwa maneno hayo, Waqala alladhina la yarjuna liqana laula unzila alaina almalaika au nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaletea tashwiq, akamwambia yauma. Sasa wale sasa yenyewe sasa inasikiliza yauma, yauma vipi? Yauma ya vipi? Yauma ya hapa duniani, yauma ya vipi? Huyu Muhammad anataka aseme nini? Yale majikafiri yakatega nini? Yale majikafiri yakatega masikio. Yauma yaraunaha si, alafu hakusema kwa sababu wale makafiri walikuwepo kabisa. Waqala alladhina la yarjuna liqa, hakusema yauma yaraunakum, sio sawa? Manake yauma siku ambayo taraunaha, au sivyo? Yauma taraunaha, nyinyi siku mtakapokiona, mtakapowaona, sawa? Yauma yaraunaha, siku ambapo yaraunaha, yauma yarauna almalaika, siku ambapo yarauna almalaika, malaika watafanya nini? Siku hao makafiri watakapoona malaika, siku hiyo mtu anapokuwa katika matatizo au kwenye jangwa hivi, akawa kwenye shida, alafu akaona kitu kwa mbali, si anakuwa na matarajio huenda kitu kile kitamsaidia eh? Sasa siku makafiri hao watakapoona malaika, siku ile ni nzito kubwa. Siku ile watakapoona malaika wataingiza matumaini kidogo, kwa sababu labda inawezekana leo au sivyo, kutokana na ile hali ilivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anawakatisha matumaini moja kwa moja. Siku hiyo la bushra yaumaidhin, la bushra yaumaidhin, hapatokuwa na furaha yoyote siku hiyo kwa watu waovu. La bushra, hapo nimeangalia watu kadha watu kadha, nimeona nipite hivyo tu, sababu tafasiri bila adadi wanasema kwamba siku hiyo la bushra yaumaidhin, hakuna furaha yoyote siku hiyo lilmujrimina, kwa wale waovu, kwa waovu hakuna furaha ya aina yoyote. Kwa mfano kama hapa duniani unaweza ukawekwa gerezani ukanyimwa baadhi ya vitu kadhaa, lakini haki za binadamu zikapiga makelele zikasema, bwana apewe maji, kwa nini huwapi maji? Apewe chakula kwa wakati, haki za binadamu na hivyo, au sivyo? Lakini kule motoni siku hiyo itakapofika siku hiyo, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mtangazaji, ndio mfahamishaji kwamba la bushra yaumaidhin lilmujrimina, hakuna furaha siku hiyo kwa nani? Leo hakuna. Na kama ni maji, wakitaka maji watapewa hamiman wa ghasaka, hakuna. La bushra yaumaidhin lilmujrimin. Na duniani walikuwa na maneno yao walikuwa wakiyasema, wakiona mtu akiona kitu, kwa mfano yuko katika eneo fulani akaona kitu kile kinataka kimdhuru, basi walikuwa na maneno yao wakisema hijra mahjura. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kama walivyokuwa wanaeleza duniani. Hili neno hijra mahjura walikuwa wanapenda kulieleza. Maana hijra mahjura walikuwa wanapenda kulisema neno hili, maana yake kama ni kusema Mungu apishe mbali. Hata sisi Waswahili tuna utaratibu huo. Ukiona kitu Mungu apishe mbali, hili lisije likafanya nini hili? Hili lisije likatokea hili. Sasa hijra mahjura, ulama kadhaa kama kina Ikrima, tutamwangalia mwanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayakuluna, na watasema siku hiyo makafiri hawa hijra mahjura, watasema namna hii. Kwanza hijra mahjura nitatoa kama nakla zetu tatu ambazo tumepatiwa. Watasema siku hiyo hijra mahjura, Mungu apishe mbali. Usije ukaona tafsiri gani? Ziko tafsiri hizo. Tafsiri kama hiyo, mfano nyingine ni ile iliyo kule inayosema walamma suqitwa fi aidihim, walamma suqitwa fi aidihim, maana yake walipofanyaje? Walipojuta. Kuna aya hiyo, walamma suqitwa fi aidihim, walipojuta. Kwa hiyo hata hiyo sio hii vipi? Walamma suqitwa fi aidihim, kwa maana walipofanya nini? Walipojuta. Lakini pili, Watasema hijran mahjura bimaana ya kwamba Ikrima yeye anasema na Dhahak na Qatada, kwa maana muni'na an nasila ila shay'in min alkhair, ndio hijran mahjura, tumezuiliwa kufika kwenye jambo la kheri, kwamba sasa hatutopata kheri tena. Tafsiri nyingine hiyo, muni'na an nasila ila shay'in min alkhairi hijran mahjura, tumezuiliwa kufika katika jambo la nini? La kheri, kufikiwa. Kwa maana sasa hatutoingizwa tena katika kheri. Madhali tunaona malaika wa adhabu wanakuja, basi hijran mahjura. Sawa. Sisi tumefanyaje? Ni wenye kuzuiliwa kuingia katika mambo ya kheri. Lakini Abu Sa'id al-Khudri yeye akasema hijran mahjura, kwa maana ya kwamba haraman muharraman. Malaika sasa, kwa sababu hiyo wayakuluna ni kina nani watakaosema hii yauma yarauna almalaikata la bushra yauma idhil mujrimin, wayakuluna kwa maana watu waovu, sawa, ndio watasema ile muni'na an nasila ila shay'in min alkhair. Baadhi ya wafasiri wakasema wayakuluna, na wale malaika watasema hijran mahajura, ni haramu kuwa watu hawa katika kheri. Upo shehe? Tumeelewana? Hiyo neno nini? Wayakulun ni moja katika aya tata. Hii ni moja katika aya tata, na aya hizi wamefasiri wanafunzi wa Nabii Muhammad. Yauma yarauna almalaikata, siku makafiri wakiona malaika watasema la bushra yauma idhin lilmujrimin. Manake watakapoona hivyo la bushra yauma idhin lilmujrimin, manake patasemwa siku hiyo hapana furaha leo, hakuna furaha yoyote, hapatokuwa na furaha yoyote kwa watu waovu. Wayakuluna, na watasema kina nani? Watasema kina nani? Hao watu waovu. Hijran, leo tutazuiliwa bwana kuingia katika mambo ya kheri. Maanake Mungu apishe mbali. Leo bwana hatutokuwa na nini? Na kheri yoyote. Wengine wakasema wayakuluna, malaika watasema siku hiyo kuwaambia watu wale hijran mahajura, manake haraman muharraman an takuna lakumul bushra yawma idhin, ni haramu na ni haramu, haitowezekana leo mkawa na furaha, mtakuwa leo ni watu wa wapi? Ni katika watu wa motoni kwa siku ya leo. Basi na wengine nao na wengine na wengine, na akija mwingine hapa tukamwambia asema, na mwingine naye asema, nasema naye asema. Lakini nimekusanya leo watu watatu ama watu wanne. Kikubwa ni kufahamika tunachokusudia kukisema. Hilo ndio jambo kubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri, atupe salama, atujalie kuwa ni katika watu wa kheri. Sawa? Basi anakuja unamsomesha kitabu namna hii, alafu rudishia mlango kidogo. Au shekhe, rudishia mlango kidogo, maanake watu wasije wakafanya nini? Watu wasije wakaona, rudishia mlango kidogo. Na akisikia hodi, weka kidogo, mnabadilisha story zingine. Bwana vipi zile habari, shamba limesemaje bwana, na hivi na nini, mpaka yule mtu afanye nini, aondoke. Lakini kawaida mtu akitaka kusoma, akitaka kufanya nini, kama ilivyokuwa kipindi cha Al-Imam Maliki, njoo msikitini. Kipindi cha Imam Malik alikuwa ni nani? Alikuwa kiongozi yule Harun Rashidi. Harun Rashidi, hata Sheikh alieleza siku moja, Harun Rashidi aliambiwa njoo msikitini uje usome. Akasema mfalme anataka kusoma, akaambiwa njoo msikitini. Alipokuja msikitini akakaa kwenye nini? Kwenye kiti, akaanzisha mukadima unaoonyesha ubaya wa nini? Wa mtu kufanya fatfakhfaha. Akashuka Harun Rashidi akakaa chini. Alipokaa chini ambiwa haya, njoo kaa hapa soma. Kwanza sharti uvunjwe vunjwe moyo, uwe na nidhamu, ndio elimu ifanyaje? Ingie. Lakini sio hivi tu unaambia soma lete si, au sio nini? Hapana, sharti watu tumnyenyekee Mwenyezi Mungu na tufanye jambo inavyotakikana katika hali ya kusoma. Watu wakisoma, wakifanya bidii, wakafanya yanayotakikana, watakuwa wamefaulu katika hilo. Mtania radhi, leo nimearifisha kidogo. Naam.
Ni yapi madhara ya elimu isiyokuwa na uchamungu?
Madhara ni mengi sana.
Tunaweza tukaorodhesha hapa ikafika hata mpaka saa ngapi. Moja katika dhara kubwa la elimu isiyokuwa na uchamungu, kwanza ukiwafikishia watu hayaingii katika moyo. Elimu isiyokuwa na uchamungu, ukilisema jambo kutoka moyoni linaingia wapi? Katika moyo. Ukilisema jambo kutoka ulimini linapita tu kwenye masikio hivi. Pili, jambo hilo linakuwa halina baraka. Ilmu isiyokuwa na uchamungu haina baraka.
Sasa mwanafunzi anakuja kusoma kwako, labda alafu anakuwa anahofia watu wasimuone kwa ajili ya kutoka kitabu, elimu yake itakuwa na cha Mungu Sheikh.
Ndio madhara tuliozungumza. Maana yake najisi ukijumlisha na najisi ni najisi. Tatizo ukilijumlisha na tatizo ni nini? Ni tatizo. Ninachokizungumza kwa wakati wa sasa, na kwa sababu muda umepita, kesho tutaanzia hapo tuendelee na mambo. Ni lazima mambo ya kimtume, mambo ya kimungu, twendeni kimungu, tutafanikiwa. Jambo ukiliweza kiilmu, waambie watu, usiache kuwaambia watu. Usipoliweza sema jambo hili sifanye nini. Hebu kadiria, una nyumba yako, unamtafuta jamaa kuja kufanya wiring wa umeme, alafu hawezi kufanya wiring ya umeme. Wewe mwenye nyumba ukajua kwamba huyu jamaa hawezi kufanya wiring ya umeme, alafu ukaingizwa umeme ukaleta shoti, utakayemlaumu nani? Si yule bwana uliyemleta yule. Lakini yule bwana angesema ukweli, mimi siwezi kufanya wiring ya umeme, maana yake ni kwamba mali yako ingepona na huenda watu wasingedhurika ndani ya nyumba kwa sababu ya ukweli aliosema. Lakini kwa sasa hayo hayamo, yanazidi kupungua masala hayo, ndio shida inayopatikana. Ndio maana baraka ya ilmu inafanya nini? Haipatikani. Watu wakiambiwa njoeni msikitini kusoma hawataki. Yaani mimi kabisa nikaanza alifu, jitu zima kama mimi hivi, nikaanza alifu. Ona haya, siku utakapokutana siku hiyo na Rabbul Izza, unaulizwa maswala katika uliyofanya duniani, ukaona haya kabisa, umejikunyata, huna cha kufanya. Lakini ukijiachia duniani, akhera utakunjuka, utakuwa mzuri, au sivyo? Jidhalilishe kwa ajili ya Mungu na Nabii Muhammad, utafanikiwa katika hiyo.